Tufahamu kwamba azawaju ni'matun min Allah, jambo la kuoa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amelifanya kuwa ni dinan na amelifanya kuwa ni maumbile, hakuyafanya maumbile ya wanadamu kwamba kila mmoja ataishi peke yake, mwanamme au mwanamke, aseme mimi bwana hapana kuoa. Na mtu atakapochelewa kuoa, yatupasa tufanye wasiwasi na tumuulize kwa nini, kitu gani kilichopo ili tukusaidie. Atakapotaja sababu yake, basi atake msaada kwa Allah, kwa sababu wa idha sta'anta fasta'in billah. Lakini namna tunavyoyaendea mambo ya jambo la ndoa na namna linavyofanywa, sehemu ya utekelezaji wake limekuwa haliangalii lipi la haramu, lipi linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa twaona ni sherehe na furaha, basi wacha tuzirushe roho zetu. Wewe ni Muislamu, ittaqillah haithuma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote wewe utakapokuwa.